Za mitaa za mwaka 2024 zinavyotuelekeza hivyo. Kwa hiyo kwenye haya maeneo yaliyobandikwa ndio kuna vituo vya kujiandikisha, na muda wa kujiandikisha ifikapo tarehe 11, kuanzia tarehe 11 mwezi wa 10 mpaka tarehe 20, muda wa kwenda kujiandikisha ni kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Hivyo shime, ndugu wananchi, tujitokeze kwa wingi tuweze kujiandikisha kwenye daftari la orodha ya wapiga kura, ambapo halmashauri zitatoa matangazo namna ya kufika kwenye maeneo ya vituo ili muweze kujiandikisha na kupata sifa ya siku ya uchaguzi tarehe 27 muweze kuwapigia kura viongozi tunaowahitaji. Ndugu wananchi, aidha kwenye suala la kujiandikisha zipo baadhi ya sifa zilizoainishwa, lakini sifa kubwa hii ni hiyo miaka 18, lakini tuhakikishe wanaoandikishwa ni wakazi wa eneo husika. Kwa hiyo kwenye vituo vya kujiandikisha wataruhusiwa mawakala wa vyama kwa ajili ya kuangalia zoezi zima la uandikishaji wa wapiga kura. Vile vile mkiona mtu ambaye si wa eneo husika au mnamwishi mna utata naye, ni vizuri kuwasiliana na afisa wa kituo na mawakala wa vyama kwa ajili ya kutoa taarifa ili hatua nyingine ziweze kuchukuliwa. Kwa hiyo shime ndugu zangu, pamoja na zoezi hili la uchaguzi wa serikali za mitaa, nilikuwa naomba nigusie tu kidogo. Kuna zoezi mkoa wetu unaendelea na mazoezi mawili. Vile vile kuna zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani hapo mwakani mwaka 2025. Hivyo basi kuanzia tarehe 25 mwezi huu wa 9 mpaka tarehe 1 Oktoba tarehe 1 mwezi wa 10 kutakuwa na zoezi la uboreshaji wa daftari la kupiga kura, ambapo matangazo yatapita, mtaeleza vituo vilivyoandaliwa kwa ajili ya uboreshaji wa daftari. Na tukisema uboreshaji tuna maana zifuatazo. Moja, kuna wale wananchi waliofikisha umri wa miaka 18. Wananchi waliofikisha umri wa miaka 18 wataandikishwa kwenye daftari la kudumu la kupiga kura. Lakini kuna watu ambao kwa namna moja au nyingine walikuwa maeneo mengine, lakini mfano wamekuja kuhamia hapa Mtinko, wanaweza kuwa ni wafanyakazi au vinginevyo. Kwa hiyo wao sasa wataamua kupigia kura katika eneo hili la kata ya Mtinko. Hivyo wao watatakiwa kuboresha taarifa zao kwa kwenda vituoni na kadri maelekezo ya namna ya kuboresha taarifa zao, kuhamisha taarifa zao zitakapotolewa, nao watahitajika kuingia katika zoezi la uboreshaji. Lakini tatu, kuna zoezi la kuwaondoa waliokosa sifa, kwa maana waondolewe kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Mfano, kuna wenzetu ambao tulikuwa nao lakini Mwenyezi Mungu akawapenda zaidi. Kwa hiyo wao wanatakiwa waondolewe kwenye orodha ya daftari la kupiga kura. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, tunaomba mtoe ushirikiano ili tume iweze kuwaondoa kwenye orodha ya daftari watu. Lakini utaratibu mzima wa zoezi hilo utatolewa chini ya msimamizi wa uandikishaji aliye katika jimbo la Singida Kaskazini, ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Singida. Kwa hayo machache, meza kuu, naomba kuwasilisha.